Mpaka sasa ajenda kuu katika chama cha Chadema ni kwamba wanatamani kuweza kupata mtu kama Bernard Membe mwenye ushawishi wa kisiasa katika hoja zao, ili mradi kuweza kulenga mwaka 2025 ambao utakuwa ni mwaka wa uchaguzi, na kama kweli wanaweza kufanikiwa kupitia rafiki yake Tundu Antipas Lissu, kwa kupitia rafiki yake ambaye tunajua kidogo ana mawasiliano makubwa sana na Bernard Membe, basi kwa asilimia kubwa huenda kama wanaweza kufanikiwa katika hilo, basi chama cha Chadema kwa mwaka 2025 huenda ukawa pia ni mwaka wa ushindani sana katika upande wa uchaguzi, japokuwa mpaka muda huu bado majibu hayajatolewa, kwa sababu ni moja ya ajenda ambayo wako nayo kina Freeman Mbowe, kina Lema, lakini pia na kina John Heche kuhusiana na sakata la kuweza kumleta rafiki yao katika upande wa kisiasa. Japokuwa Bernard Membe alishawahi kutumikia chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, chama cha ACT Wazalendo, lakini mpaka this time around ni kwamba Tundu Lissu anatamani aweze kupata mtu mwenye ushawishi mkubwa kama Bernard Membe.